Hivi ushawahi kujiuliza kwamba kwa nini utambuzi wa taifa la Palestina umekuwa ukileta utata? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Sasa leo nimekuletea makala hii fupi ambayo itakufafanulia kiundani. Sasa tunaanzia huko ambako waziri wa Uingereza Sir Keir Starmer ambaye ametangaza mpango wa nchi hiyo kulitambua taifa la Palestina ikiwa Israel haitasitisha mapigano Gaza na ikashindwa kuruhusu msaada wa chakula na mingine ya kibinadamu kuwafikia watu wa Gaza. Masharti mengine ambayo Starmer ametoa ni pamoja na hakikisho la Israel kwamba halitaegemea eneo lingine la Wapalestina liitwalo Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan ama West Bank, na kuitaka Israel ikubali mpango wa muda mrefu wa kufikia amani eneo hilo kwa kufuata mpango ujulikanao kama Two State Solution unaotafuta kuunda mataifa mawili huru ya Israel pamoja na Palestina. Wengi wamepongeza hatua hii ya Uingereza, japo wengi walishangazwa na masharti aliyoyaweka waziri mkuu wa nchi hiyo kama yasiyokuwa na maana au ulazima. Msimamo huu wa Uingereza unakuja mwezi mmoja tangu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutangaza kwamba nchi yake italitambua taifa la Palestina hapo mwezi Septemba baadaye katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Kwa kuzingatia dhamira yake ya kihistoria ya kuunga mkono amani ya haki na ya kudumu katika Mashariki ya Kati, nimeamua kwamba Ufaransa itatambua rasmi nchi ya Palestina, alisema Emmanuel Macron. Sasa Uingereza na Ufaransa wamekuja juzi wakiwa wamechelewa kati ya nchi wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa ambazo ni nchi ziko 144 walitambua taifa la Palestina, ikiwemo Norway, Hispania, Ireland na nchi nyingine waliofanya hivyo mwaka jana. Sasa utaelewa kwamba Uingereza na Ufaransa wao wamechelewa, tofauti na nchi ambazo ni 144 wao ambao wanalitambua nchi ama wanaitambua taifa la Palestina. Kwa upande mwingine, kuna kama nchi 28 hivi wanachama wa Umoja wa Mataifa ambazo hazilitambui taifa la Israel. Hizi ni pamoja na Indonesia, Cuba na zingine za Kiarabu, takriban 15 kutoka Mashariki ya Kati. Baada ya Uingereza kuitafuta Ufaransa na hivi punde Canada, kuna imani kwamba nchi nyingine za Ulaya na Australia zitafuata pia kulitambua ama katika kulitambua taifa la Palestina. Hamas hii imeibua matumaini mapya juu ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina, jambo ambalo limekuwa sehemu ya mpango unaofahamika kama Two State Solution, mpango wa mataifa mawili huru uliobuniwa mwanzoni kabisa na Umoja wa Mataifa. Ilikuwa ni mwaka 1947, ikiwa ni sehemu muhimu ya jitihada za kumaliza mapigano kati ya Wayahudi na Wapalestina na kuleta amani eneo hilo la Mashariki ya Kati. Sasa mpango wa mataifa mawili ni nini? Hilo ni swali jingine ambalo unaweza kuwa unajiuliza. Huu ni mpango wa amani unaolenga kutambua uwepo wa mataifa mawili ambapo Israel na Palestina. Kwa kufanya hivi, matumaini ni kwamba kila taifa litakuwa na haki ya uhuru wa kujiamulia mambo yake, ikiwa ni pamoja na ustawi wa wananchi wake, huduma za msingi za kijamii na haki zote za kibinadamu. Sasa kwa sasa Wapalestina wanakabiliwa kwa mabavu, wanakaliwa kwa mabavu, kumradhi, ni wanakabiliwa kwa mabavu na Israel katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Wapalestina hawaruhusiwi kusafiri kwa uhuru hata ikiwa kwenda kutafuta chakula na huduma za msingi za afya zinazopatikana maeneo ambayo Israel inayadhibiti kijeshi. Sasa mpango huu unalenga kutatua tatizo hilo. Mpango wa mataifa mawili ulivyoanza na unavyoendelea mpaka hivi sasa, ambapo sasa nataka nikuelekeze kitu hiki. Mpango huu ulianza mwaka 1947 kama ambavyo nimekuambia, na hii ilikuwa ni baada ya kupendekezwa na Umoja wa Mataifa. Wazo la mpango huu lilikuja baada ya zaidi ya miaka 10 ya vurugu za kushambuliana kati ya watu wenye asili ya Kiyahudi na wale wenye asili ya Kiarabu waliokuwa wakiishi katika eneo hili moja kwa moja lililojulikana kama Palestina, likiwa chini ya utawala wa mkoloni ambaye alikuwa ni Mwingereza. Kwa sehemu kubwa, Uingereza ilikuwa kiini cha mapigano haya, lakini baada ya kushindwa kuyatuliza, ikaamua kuukabidhi mgogoro huu kwa Umoja wa Mataifa mwanzoni mwa Februari mwaka 1947. Miezi 9 baadaye, Umoja wa Mataifa ndio ukaja na wazo kwamba ili kukomesha mapigano hayo, eneo hilo lililokuwa likijulikana kama Palestina ligawanywe kati ya Waarabu na Wayahudi ili kila mtu aishi kwa amani katika eneo lake. Mpango wa mataifa mawili unaofahamika zaidi hii unaotiwa saini jijini Oslo nchini Norway. Hii ndiyo ilikuwa mara ya kwanza ambapo wawakilishi wa Israel na Palestina walifanya majadiliano ya moja kwa moja baada ya miaka zaidi ya 40 ya mapigano kati yao. Mpango huu uliibua matumaini mapya ya kusitisha mapigano kati ya Israel pamoja na Palestina. Sasa mwanzoni mwa uongozi wa wakati ule, Israel uliunga mkono mpango huu kishingo upande, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio wanaendelea kuuhujumu zaidi, na hadi siku za hivi karibuni waziri mkuu wa Israel ambaye anajulikana kwa jina la Benjamin Netanyahu, anayeongoza serikali yenye msimamo mkali kupata kutokea huko nchini Israel, akasema kulitambua taifa la Palestina itakuwa ni kuwatunza magaidi. Ni asilimia chini ya 30 tu wa Israel wanaounga mkono mpango huu. Wengi wanaamini haiwezekani pakawa na taifa la Palestina ambalo halitataka kuiacha Israel iishi kwa amani au hata kutaka kuiangamiza kabisa. Kwa sehemu kubwa serikali ya Israel imeendelea kuhujumu mpango huo, si kwa vurugu na ukandamizaji ambao imekuwa ikiwafanyia Wapalestina, lakini kwa ongezeko la uvamizi wa maeneo ambayo yanatambulika katika ama kimkakati katika taifa kuwa ni ya Wapalestina, imekuwa ni ngumu sana. Lakini hivi sasa inakadiriwa kuna walowezi wa Kiyahudi takriban 700,000 wanaoishi maeneo ya Jerusalem Mashariki na Ukingo wa Magharibi. Kwa upande wa Wapalestina ni asilimia 40 tu ndio wanaounga mkono mpango huu wa mataifa mawili. Wengi wanaokuwa wanaunga mkono wanaona kama vile si mpango wa haki na wa kuaminika kwamba jumuiya ya kimataifa itautekeleza vizuri. Lakini pia wamejawa na wasiwasi na maswali mengi. Kwanza, ikiwa Wapalestina watakubali mpango huu, ardhi yao itakuwa ipi na ni kiasi gani? Kwa sababu pamoja na Israel kusaini mkataba wa Oslo uliowataka kuwaondoa wanajeshi wao na kuyaacha maeneo ya Wapalestina, waliofanya hivyo kidogo tu halafu wakasimama. Itoshe tu kusema kwamba si kwamba Israel imefanya uvamizi kuwa sera rasmi ya serikali ya sasa. Inawatia moyo pia wananchi wake kwenda na kuvamia maeneo ya Wapalestina. Lakini pia mpango huu hautatui suala la wakimbizi wa Kipalestina wapatao milioni 7 ambao sasa wanaishi Ukingo wa Magharibi kwa asili hawa makazi ya mababu zao ni katika eneo linalojulikana hivi sasa kama Israel, na wanataka kurudi katika maeneo yao. Mapendekezo mengi ya mataifa mawili yanawanyima Wapalestina hawa kurudi katika ardhi ya mababu zao. Wapalestina wanaona hii ni dhuluma kubwa ya haki yao, hivyo hawawezi kuunga mkono mpango wa mataifa mawili. Tatu, suala la mji wa Jerusalem, kwamba pakiwa na mataifa mawili mji huo utakuwa chini ya taifa gani? Huu ni mji wenye maana kubwa kwa dini zote tatu za Kiislamu, Kikristo na Kiyahudi, ambapo pamekuwepo na jitihada nyingi za kutafuta mwafaka juu ya mji huu uende wapi, lakini zote zimeshindwa. Mapendekezo ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1947 yalitaka Jerusalem uwe mji wa kimataifa, kwamba kila mtu autumie. Wapalestina Wameweka eneo la Jerusalem Mashariki kuwa mji wao mkuu mara tu watakaposimamisha taifa lao. Israel kwa upande mwingine, baada ya kuichukua Jerusalem Mashariki kutoka kwa usimamizi wa nchi hiyo ya Jordan katika ile vita ya siku 6 ya mwaka 1967, imeufanya mji wote kuwa wake, huku ikitangaza kuwa mji wake mkuu. Nchi za jumuiya ya kimataifa haziutambui rasmi kama mji mkuu wa Israel. Hivyo utaona hata balozi karibu zote zipo Tel Aviv. Lakini katika utawala wake wa kwanza, Rais wa Marekani Donald Trump alihamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv na kuweka huko Jerusalem. Hii ilikuwa ni ishara ya kuunga mkono msimamo wa Israel juu ya mji huo wa Jerusalem. Lakini nne, kuna masuala ya mipaka na usalama wa mipaka hiyo. Hadi hivi sasa Israel ndio inaamua mpaka gani uwe wao na upi uwe wa Wapalestina, ambapo imechukua eneo kubwa na hasa ile ama lile lenye rutuba na linalofaa zaidi kwa kilimo. Lakini mpango wa mataifa mawili pia unawapa Israel mamlaka ya kudhibiti mipaka na usalama wa mipaka hiyo. Kwa miaka yote ya Israel kuwa na wajibu huu, imeminya sana haki za Wapalestina, si tu kujiendekeza kijamii, bali hata kutembea kutoka eneo moja kwenda lingine. Lakini sababu ya tano ni kuhusu ukanda wa Gaza. Ikatokea kuna mataifa mawili, nani atachukua ukanda huo? Wote wa Palestina na wa Israel wanataka kumiliki ukanda wa Gaza, na baada ya vita hii ambayo Israel imeendesha hapo Gaza, sauti kutoka Israel za kutaka kuchukua ukanda huu moja kwa moja zimeongeza zaidi na zaidi. Mara kadhaa kuungwa kwa mkono na rais wa Marekani Donald Trump na serikali yake. Pasi na shaka kuongezeka kwa mateso ya Wapalestina wanaofanyiwa na Israel hapo Gaza, na hasa wauaji ama mauaji ya watu wa rika zote baada ya kunyimwa chakula, kumekuza na kuimarisha sauti za kurejewa ama kurejelewa kwa two state solution, suluhisho la nchi mbili. Hata hivyo, wengi wanasubiri kuona majadiliano rasmi ya mpango huo kuanza na utashi wa kisiasa kati ya Israel na Wapalestina katika hata jumuiya ya kimataifa pia, kabla hawajafika hitimisho kwamba kweli mataifa mawili ya Israel na Palestina yanaweza kufikiwa. Mtazamo wako uko vipi? Maoni yako ni jambo la msingi sana. Hii ni Clouds Digital.